Allahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea katika tukio la kugawa vyeti na zawadi. Tunaanza na vyeti kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba kuchukua fursa hii kwa heshima na taadhima kuwapa watoto vyeti. Tunaanza na mwanafunzi anaitwa, juu kuna pinki na chini kuna grey, lakini imeboreka katika material ndio na shaka. Haya, kwa kwanza anaitwa Abdul Saidi Juma.
Hapo hapo watafika tu. Kwa sababu ni wafupi.
Abdul Saidi Juma.
Eh. Sasa
Abdul hayupo?
Sasa ameenda wapi?
Haya, tunakwenda mwingine basi kwanza. Lukman Omar Hussein.
Angalia huko. Angalia huko. Ehe. Haya. Shika cheti.
Shika mikono Shika mikono miwili.
Mikono miwili. Ehe.
Kama hivi.
Angalia picha.
Angalia huko. Haya, angalia huko.
Angalia.
Angalia huko.
Eh.
Eh, tayari.
Hongera. Cha kwako bwana. Abdul Said Juma.
Abdul ndio huyo hapa. Eh. Nenda pale kachukue cheti.
Hongera. Haya, shika tena. Shika na huo mkono mwingine. Shika na huo. Angalia kule.
Yusra Shaban. Yusra Shaban.
Yusra.
Yusra. Haya, kachukue cheti. Anaona hiyo.
Yusra, hongera sana. Angalia picha kule. Hongera sana. Haya, shika kitu chako mkono mmoja. Angalia kule. Jamani, mnisaidie kuweka kumbukumbu, hawa watoto wakiwa madaktari watakuwa wanakumbuka. Nasema huyu mgeni rasmi huyu sijui yuko wapi siku hizi.
Osman Abubakar.
Jumbe.
Osman Abubakar Jumbe.
Hongera sana. Haya. Shika tena. Angalia kule. Hongera sana.
Hassan Hussein Juma.
Eh, vaa kofia.
Vaa kofia yako.
Vaa kofia yako.
Wape wenyewe wazazi.
Cheti cha kumpa mpelekee mama yake. Angalia kule.
Angalia huku kidogo, angalia picha. Ehe. Haya, angalia picha, angalia huku.
Mkono mwingine, angalia kule.
Angalia huku.
Habiba Shaban Hussein.
Hongera. Hiki kichwa hiki.
Eh.
Haya, asante.
Eh, asante.
Umeona?
Nurat Fadhili Mlawa. Nurat Fadhili Mlawa.
Haya, angalia huku. Haya. Tayari.
Hadira Bakari Mkwezi. Hadira Bakari.
Haya, angalia picha. Tayari. Angalia picha. Angalia picha. Tayari.
Tahia Mtumwa Suleiman. Tahia.
Tayari. Haya, angalia picha.
Arif Shaban Mbaruk. Ramadhani Suleiman Saidi.
Haya, angalia picha. Haya, mpe mama.
Rahma Zaidi Amor.
Haya, Rahma, angalia huku. Tayari. Haya, Rahma, angalia huku. Haya, angalia huku. Tayari.
Omari Hassan Hemedi.
Tayari. Haya, angalia huku picha.
Tunatoa vyeti vya zawadi. Hiki cheti cha huyu mwanafunzi alikuwa mwandishi mzuri sana kwa hati, ana mwandiko mzuri, anaitwa Yusra Shabani Muhammad. Hata daftari zake kuziangalia utasema kweli.
Zawadi ya uandishi, mwandiko mzuri.
Yusra arudi tena. Tunawafundisha watoto ni uongozi vile vile, wao ni kuni kiongozi katika mazingira ya darasa letu hili. Anaitwa Hassan Hussein Juma.
Hasani.
Hassan.
Hongera baba.
Kwa uongozi mzuri. Ukishakuwa kiongozi mzuri unakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tayari.
Usafi. Hajira Bakari Mkwezo, muda wote yupo safi tu. Ukimwangalia darasani, ukimwangalia mdogo, lakini saa zote kwa hivyo. Hajira, acha hizo sasa. Achukua cheti chako, achukua.
Haya. Hongera eh? Wewe ndio unaongoza kwa usafi, umesikia bwana? Yaani wewe darasani ndio unaongoza kwa usafi. Wewe ndio bingwa wa usafi. Haya, chukua cheti. Wewe ndio bingwa wa usafi. Unajua hiki cheti? Asante. Yaani hiki cha bingwa wa usafi.
Kwa kusoma huyu asema hata kumpa gazeti message uzifiche kabisa, anaitwa Takia Mtumwa Suleiman. Ingawa wote tunaweza kuficha, lakini na huyu vile vile mwepesi kusoma. Kama hujajibu ile message ashaisoma zamani.
Hiyo ndio bingwa wa kusoma eh? Hongera sana. Sawa?
Ingawa wote wana uwezo huo, lakini yeye amewazidi.
Unajua kusoma message eh? Haya, chukua. Hongera. Huyu mjanja mjanja sana.
Game, michezo. Rafiki yangu mmoja tumeta mbele hapa piga sarakasi kama 5 6 wakati mmoja. Anaitwa Omari Hassan Hemedi. Kwa game mali mpaka raha mimi namfurahia. Sarakasi anaweza kupiga hapa chini hapo mpaka unaweza kusema nao.
Hongera sana.
Eh?
Michezo ni muhimu kwa watoto eh?
Kwa watoto.
Watoto lazima wacheze. Hongera.
Huyu uongozi upande wa wasichana. Habiba Shaban Hussein.
Nidhamu.
Sawa. Huyu nani upande wa discipline, nidhamu. Ilikuwa ni nidhamu yeye. Habiba Shaban Hussein. Nitachanganya.
Hongera eh? Huyu anaongoza kwa nidhamu. Hongera sana.
Angalia picha.
Na hongera kwa wazazi, maana nidhamu inaanzia nyumbani.
Nidhamu. Hongera kwa wazazi. Kuja katika uongozi upande wa wasichana, Nurat Fadhili Mlawa.
Nura, hongera.
Haya, angalia picha.
Angalia picha.
Angalia picha Nura.
Ulikuwa kiongozi eh?
Eh, haya, chukua cheti.
Haya, wewe utakuwa Mama Samia sasa.
Chukua cheti.
Utakuwa Mama Samia.
Haya.
Pia upande wa uchoraji na upambaji, na wanapaka rangi kweli kweli wa watu. Anaitwa Rahma Zaidi Amor. Akaanza kuchora maua, akaanza kuchora kila kitu, anachora chora paka rangi vizuri sana.
Hongera. Kwa best artist. Achukua na mkono huu. Angalia huku.
Kuna mwanafunzi mmoja yeye kwa kweli anajituma sana, hodari.
Hodari.
Ukimwambia fanya hivi yuko tayari, yaani kumwepesi. Anaitwa Othman Abubakar Jumbe. Nadhani nyewe mnashuhudia hata ujio wake kwanza. Changamka.
Huyu ni hodari. Hongera. Mchapakazi. Hodari mchapakazi. Haya, chukua na cheti chako. Angalia kule.
Katika mazingira ya msikiti kama hivi hatuwezi tukamkosa imamu. Imamu akosekani, ambao katika Qur'ani na nyewe mliona hapo jinsi alivyokuwa anaposoma. Anaitwa Arif Shaban Mbaruk. Huyu ndio kama imamu wetu wa safari hii hapa. Tutakuonyesha vitendo vya swala hapa vile vile. Muda hautoshi, tatizo. Watoto walikuwa swali hapa, waoneshe.
Hongera sana.
Muda hamuna.
Hongera sana. Na mimi nilisema hapa maimamu watapatikana, madaktari, wana michezo, kila kitu.
Bado hawajaisha, tunagawa tu zawadi. Mshindi wa tatu katika mtihani aliofanya anaitwa Abdul Saidi Juma. Huyu ndio mshindi wa tatu, namzawadia cheti hiki na shilingi 10,000.
Mama mpige makofi jamani. Allahu Akbar.
Angalia picha.
Pesa ndio waliochukua wazazi wao shilingi 10,000 wa Abdul. Mshindi wa pili anaitwa Luqman Omari Hussein. Tunamsaidia cheti hiki pamoja na pesa shilingi 20,000.
Hongera. Mzee kutoka vizuri.
Mshindi wa kwanza katika mitihani yao ni kijana mdogo sana ukimwangalia, lakini ana uwezo. Anaitwa Ramadhani Suleiman Saidi.
Takbir.
Tunampa
Takbir.
Takbir.
takbir,
Takbir. Takbir.
tunampa cheti hiki na shilingi 30,000.
Takbir.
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 Angalia picha pale.
Lama, lama.
Imeongezeka na nyingine, imekuwa shilingi
Lama, angalia.
40,000. Kumbe kwa papa lakini Mashaallah.
Leta.
Katika zawadi hizo kwanza zimekwisha. Tunakuja upande mwingine, naomba tukae chini. Hawa watu wanakuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu zaidi ndani ya Qur'ani utamjua. Sasa wazazi wafuatao tunawazawadia mashaf, lakini atakuja mwenyewe huku kutokana na taratibu za kidini. Mzazi wa kwanza anaitwa Mama Khairati. Mama Khairati tunamzawadia msahafu. Mwisho kabisa anakuja kuchukua msahafu mwisho mahafali. Tulikuwa na mpango kwa kutafutia kitabu kimoja vile vile kinaitwa Ta'allumul Banati fi Adabi Zawiyati. Hiko kitabu tunania kabisa kuwatafutia, lakini tulikosa. Kwa hiyo tumewatafutia masahafu. Mzazi wa pili Mama Tarhia. Mama Tarhia naye tunampatia msahafu vile vile. Na mzazi wa tatu Mama Arif. Mama Arif naye tunamzawadia msahafu vile vile. Walijipinda kutoka mwanzo mpaka kufikia hapa. Na madamu zangu vile vile wote watachukua zawadi. Na mimi sisemi zawadi gani kwa sasa hivi kwa sababu naweza kusema uongo hapo kwanza. Lakini watachukua zawadi inshallah.